Wow. Welcome to another awesome segment of Pamurick Show. And today we'll be looking at when does car loan make sense? Maybe saa ingine tunasema oh, loan ni mbaya, hufai kuendea loan, watu wanachotwa, watu wanafanyiwa ABCD. But when do you think and when do you believe a loan ama car loan is worth it? According to my opinion and the research that I've done here na kukimbia kwa hizi mayards kuangalia zile magari zimebeba bebwa, ehe, unaona aha, hii gari type kwa nini this kind of model zimeendaenda, what's the condition? Unapata gari zenye zimechota choto ni hizi high end, ma Mercedes, ma X, sijui CX-5, hizo zimejaa huko. Now you want to buy a vehicle, maybe umesave save pesa zako zimefika maybe like 60% of the value of the vehicle and you want to finance, or umeambiwa hapo umechochwa kabisa, chukua kagari weka kwa Uber, chukua weka kwa Litro, saa hizi ndio shughuli. We kwanza hawa wafaras sijui nani, unaenda kwa hizi mayadi unapata tu faras tumebebwa, uliingisha gari yako kwa faras, sijui hiyo app ngori ni nini ama walipi madrivers. But what are you supposed to look up for? A car loan, you need to check on the repayment. The repayment ya monthly, unaenda kulipa pesa ngapi? Eh? Juu kwa any yard that you go ya magari, I assure you, you'll never ever sikia car salesperson akikwambia loan ni mbaya ama loan yenye unachukua ya gari ni expensive. That will be the first solution they are giving you to own a vehicle, whereby they will tell you hivi, usiweke pesa yote wapi, yote hapa kwa gari, hiyo ingine unaweza invest pale nini nini, ujuangi unaambiwa sasa wewe wekelea hata 30% tutakufinance hiyo balance ingine, unaona hii ni kitu poa, and that's how you end up making that deal. I remember me and my brother, we went to Mombasa. Ametaka Demio na tukaona kademio kazuri ka blue. He was so interested in this vehicle. Tukasema hebu tukomputie sasa hizo, tukomputie the repayment. Hapa unapigiwa gari ilikuwa cash, unaambiwa cash lipa 1 million for a Demio 2016 model. Cash ilikuwa, yeah, 950 to 1 million, but I remember it was 1 million cash. Sasa hapa tumejikaza, ameniambia mimi ako na 600 na anataka arudi na so alipe 500, because we thought when you go to Mombasa at least unaweza pata gari hii yenye inauzwa hapa Nairobi. That time sikuwa ni last year huko, sikuwa nimeangalia market vizuri, ati Nairobi gari ni expensive, peleke wapi? Peleke Mombasa. Tukajipeleka Mombasa, yard after yard, yard after yard, tukapata Demio smart kabisa, na akasema hii ndio nataka. Tukaingia na muhindi wapi? Kwa ofisi, wacha tukomputiwe repayment. Aha, gari cash ni 1 million. Aha, ukiweka sijui tracker, insurance, sijui nini ingine, there are some other fees hapo toto he kama unaenda na loan sasa ndio unawekewa tracker nini nini. Juu sasa pesa yetu ni 600 na tunataka kulipa 500 tubaki na so in case inataka 1 2 3. Computation ikafika 1.2 million. Jamaa akaanza kufikiria 1.2 total monthly repayment for 4 years ilikuwa ni kulipa like 35,000. Yeah, for 3 years ilikuwa 35,000 every month. We sasa mimi tumepiga simu, akapigia hata wife, sasa hii iko tayari. Haya, sijui nini ilimuingia tena. Mi nimekaa kwa ofisi, sisi hapa sasa tumeagree, mpaka broker mwenye alituleta amefurahia. Sasa hapa deal imeivana na tuko comfortable kabisa, 35,000 ni repayable. Jamaa akatoka nje kidogo, tukamngoja tukamngoja like 20 minutes, sijui kumbe alienda kujikoroga huko nje, kapiga mahesabu for the next 4 years nalipa 35,000 ya Demio, is it worth it? And that's how the deal was closed. He did not buy, he came back kasema hapana, wacha ikae. So what I'm trying to say is so it was its monthly repayment of 35,000 for the next like 4 years is not worth it. It's when you compute the monthly repayment of a vehicle, that when you find this loan Ama hii repayment process is not making sense. So kuna mwingine ataenda pale aone maybe kulipa 40K ni poa. Utalipa miezi 6 ya kwanza ukiwa uko sawa. My friend, after the sixth month ama one year umechoka, aishi, inakuwa ngumu. Let us assume mumeagree monthly repayment ya gari yako. What else are you supposed to look up for? Fuel consumption of this vehicle. Fuel consumption is a big deal, especially now the fuel prices zimeenda juu sana. Unaweza kuja useme maybe gari like a 1300 cc consumption yake at this rate ya 2023 November, hiyo gari on a monthly basis itakunywa 15,000. In on the insight, 1300 cc 15,000 when you are using daily. Beleni tulikuwa tunapiga hesabu ya 7000 when mafuta ilikuwa nini? Ilikuwa 100 shillings ama 120. Sasa hii mafuta ni 217 ama 220 depending on the area you are in Kenya. So tupige hesabu ya 220 hapo inacheza 15,000 fuel minimum kama unatumia hiyo gari daily. Kama unatumia tu manusu manusu, cheza budget ya 8,000 ama 20. If your vehicle consumption maybe ni 1500 cc ama 2000 cc, piga hesabu ya inatumia fuel ya like 24 to 26,000. Assuming your fuel like 6,000 a week, 6,000 times 4, huh? 6,000 times 2, that is 12 times 4, 20, 24,000. Now, fuel ni 24,000, your monthly repayment is 35,000. Total cost of that vehicle inakuja ngapi? Ah, nipigieni hesabu. 24 plus 35, that is like almost 59,000. 59,000 the cost of that vehicle. Fuel pekee na loan repayment. Do you think it's worth it? Assuming maybe una earn 100,000. Earning 100,000, then unatumia fuel hiyo pesa yote na hiyo repayment, unabaki na nini? Na if you earn 100,000, I was a payroll officer, so I know when tunaanza kukatakata hiyo pesa, mtu ana earn 100,000, he was getting like 74,000 wakati wa Uhuru Kenyatta. Wakati wa Ruto, if you are earning a basic salary of 100,000 yenye inaingia kwa account yako, I'm so sure you are getting 60 something thousand, 68, 67,000. Ukitoa sasa hii repayment yako na nini na nini, unabaki na 14,000. What si inabaki na 14, 59, itabaki na 10,000. Si utakufa, si utaishi paycheck to paycheck. So such are the some of the issues that you need to consider when going for a car loan and if it's worthy a shot. At the same time, consider insurance cost ya gari. Kuna gari hapa comprehensive insurance peke yake. Comprehensive insurance ni like 200,000. Ingine ni like 60, 70,000 per year. So juu gari ni mpya umechukua pale maybe Kiambu Road, maybe Mombasa, lazima upige comprehensive insurance. Assuming sasa hiyo gari tulisema unalipia 35,000, fuel inakunywa 25,000 ama 24,000, that is like 60,000 a month fuel and that na hiyo ingine, then insurance cost ikuwe ni 70,000 ama 60,000 per year. 60 divided by 12 ni how much? That is 5,000 per month. Ongeza 5,000 per month kwa our 60,000 cost, inakuwa ni 65,000 cost ya kurun hiyo gari. So wacha niwakibishe akili, yani mtajua ni kunoma hapa nje. That's how people gari uchotwa at the end of it all. Eh? Ukipiga hiyo insurance cost, tumeona inapiga hesabu ya 65,000 cost ya gari, na gari maybe ni kademi tu akajaenda mbali. What else? Something else is cost of repair. Assuming this vehicle itahitaji service. Hii gari itahitaji service every maybe 5,000 kilometers. Service hii gari, sema ni gari ndogo tu, service yake complete kabisa ni 7,000 na kama ijaenda sana ni 10,000. Okay? 10,000 divided by 12, maybe hapo ni 700 shillings ama 800. 800 plus our 65,000, that is all like 66,000 juu ya tumambo hapa na pale, so 66,000.
Do you still think going for a car loan is worth it with a repayment of 35,000? Do you think it's worth it? Now, what else do you need to consider when you are thinking the car loan, about the car loan? Kitu ingine ni nini? Your monthly income. Your monthly income iko aje? My friend, if your monthly income is less than 200,000, 200,000, make sure your car repayment is around 12,000 per month for the next 5 years. Utakaa na hiyo mpaka uchoke. So consider your income. Or maybe if you have multiple streams of income, the better for you. But if you are a salaried person, then that makes it even worse. Make sure that you consider your income. Income yake yenye inaingia ni ngapi na yenye inatoka ni ngapi. Kama income ni like 100,000 na loan na nini na nini, cost yako inakuja hiyo 66,000. Be assured hiyo gari iwezi maliza nayo 1 year, iwezi maliza nayo 2 years, utakuwa ushachoka because there are some other emergencies that are come up. So when making car purchase, please make sure that you have done your due diligence, especially your financial capacity to manage it. Ndio usikuje kulaumu shetani. Ikichoto watu wasikuje kucomment hapo, hizo gari ziko na laana. Hazina laana. Mtu amefanya blunder kwa mahesabu zake za kuown gari. So all I usually tell people is, if you know you can't afford it twice, cash, leave it. And if you can afford it once, buy it in cash. Na if possible, buy it maybe hapa locally. Hii mambo ya kujifunga na loan, loan si mbaya. Kama una afford, go for it. Kama unajua uta strain, na kama unajua maybe in future yako hapa huelewi mambo itakuwa aje, achana nayo. Don't prove it to anybody. Kutumia matatu si vibaya. Hata mimi natumia matatu saa ingine, naacha gari nasema acha ikae hapa, napanda matatu, napiga shughuli zangu town, narudi. Natumia gari when it's necessary because saa hii jaribu kusave as much as possible. Now, with all that in mind and the factors that we have talked about, do you think it's still worth to have car loan? Can you manage it? And if you can, good for you. Go for it and enjoy the ride. If you cannot, please don't compete with anybody. You don't have to prove to anyone. And hakuna mtu atakuchapa. Guys, we are winding up, and I really thank you so much for being part of this channel through this segment. If you haven't subscribed to this channel, please consider doing so. Like that, how you can support this channel. On this end, till next time, God bless. See you guys.